Mzee, naona umetuita hapa, kimya kinazidi. Ongea basi, tunakusikiliza.
Labda niambie kitu kimoja ndugu zangu. Mimi ndio niliwaita katika hiki kikao. Nadhani wote mnatambua kama mimi ndio baba mwenye nyumba wa nyumba hii, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, nimekaa nimefikiria kitu kimoja. Nadhani wote mmeona ubovu uliotoka katika kile choo. Kinadidimia kutokana na mvua. Sasa hivi wapangaji wote mnajisaidia katika choo cha mwenye nyumba. Kwa hiyo nilichokaa na kufikiria kwamba wapangaji wangu wote nataka niwape notice.
Mbona mume wangu sikuelewi? Eh?
Labda niwatoe wasiwasi. Hamtaondoka mikono mitupu. Kila mpangaji wangu nitampa kodi ya miezi 6 ili anapoenda aende akaanze maisha vizuri kwenye nyumba nyingine.
Sikia mume wangu nikwambie kitu. Kwanza ili swala la kuja hapa kusema kwamba unataka kuwapa notice wapangaji, kwanza kwa nini hukunishirikisha? La pili, alafu hilo swala la kutengeneza choo, mbona mimi naye tukudiscuss na hizo bajeti mbona kwa sasa hivi si hatuna?
Hilo swala nimelijadili peke yangu. Nataka nifanye ujenzi na sheria ya ujenzi haitakiwi bugza. Kwa hiyo nataka nyumba yangu iwe tupu ili ujenzi ufanyike. Na kuanzia wiki ijayo wote nawapa notice.
We, njoo.
Nasemaje?
Jamani, huyu asitaka kutufanya sisi hapa wote ni wajinga. Mimi hapa pamoja na ndugu yangu Kipupwe. Huyu jamaa atufukuzi kama sisi wote, bali ananifukuza mimi ili yeye avinjari na mke wangu vizuri.
Nini?
Jamani, mbona siwaelewi? Unamaanisha nini jamani?
Unasema? Sawa.
Eh?
Nasema?
Shemeji. Huyu baba mwenye nyumba wangu anatoka na mke wangu Sasha. Safi. Sasha, uongo? Muulizeni kama ni uongo. Uongo?
Sasha.
Eh? Uongo Sasha?
Eh? Mkono. Eh?
Hivyo basi, nachokiongea kwa sasa kwamba katika nyumba hii mimi siami na wala Kipupwe aami. Point. Tutakaa hapa mpaka tutakapoamua wenyewe kutoka. Yaani namaanisha kwamba aami mtu.
Haikuwa dhumuni langu. Haikuwa. Siwezi mimi, siwezi kuishi bila wewe mume wangu. Nimetoka mbali. Mume wangu, naomba usiniache. Usiniache mume wangu. Siwezi kuishi bila wewe. Usiniache.
Nimekusamehe. Najua kwamba ilikuwa inaniuma sana, lakini ameshaisha mke wangu. Sawa.
Mke wangu, naomba unisamehe. Niko hapa kwa ajili ya kukiri katika yote yaliyoongeleka. Naomba niwe mkweli kwako, na siku zote Anasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Mke wangu, ni kweli mimi nimefanya. Ni kweli mimi nimefanya. Lakini naomba unisamehe mke wangu. Sitarudia tena. Haki ya Mungu na hapa sitarudia tena. Umenisamehe kwa mengi sana. Lakini naomba hili ndio liwe la mwisho. Na kuahidi sitarudia tena. Napenda niwe mkweli kwako. Na niwe mkweli kwa Mungu pia. Naomba niwe mkweli mke wangu. Ni kweli mimi nimetembea na Sasha. Lakini sikufikiria kama itatokea hapo. Sikufikiria mke wangu. Nakupenda mke wangu. Nakupenda mke wangu. Naomba unisamehe. Ni kweli nimefanya hiko kitu. Lakini sikutarajia kama itakuwa hivi. Nuru, naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe mke wangu. Kwa nini? Maxi! Unaniharibia ndoa yangu Maxi. Maxi, unaniharibia ndoa yangu.
Jana, yani mimi hapa kama baba mwenye nyumba sijui nataka niwarudishie kodi zenu muame nyau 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 nyau. Wewe jana umenifurahisha sana rafiki yangu. Pale ndo umechukua uamuzi wa kiume. Kiukweli jana nimelala katika usingizi mzuri na amani ya roho nimeipata.
Unajua yule ni mpumbavu sana. Alafu anavyochukulia kwamba kila mtu ni mpumbavu kama yeye. Anachokijua yeye kwamba sisi hatujui chochote kile, wakati sisi tunajua kila kitu. Na swala la kuhama hapa hakuna mtu anayehama. Hami mtu hapa.
Ndugu yangu, kwa nini ndio kuniharibia ndoa yangu eh? Kwa nini ndio kuniharibia ndoa yangu? Kwa tatizo nini? Hivi kitendo ulichokifanya jana unaona cha kistaarabu kweli kile? Nimeshakwambia ama kwenye nyumba yangu. Mimi nitakupa kodi ya kuanzia, nitakupa kodi ya miezi 6. Na wewe kaka, mimi kodi pia nitakupa. Au unasemaje hili swala?
Mimi sihami. Sihami mimi.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Ha? Unaona mimi ni fala, si ndio? Ninavyonyamaza kimya unanichukulia mimi kama boya, si ndio mwanake? Ha? Sasa nakwambieje? Ili swala kuniambia mimi nihame hapa ndani, naomba liwe mwanzo na mwisho. Umenisikia? Na kama utaendelea tena kwa swala lako la kuniambia mimi nihame, itamwagika damu humu ndani. Umenisikia?
Hivi wewe unalisupport hili swala wewe bwana? Kodi mimi sina wapeni wote.
Yaani mimi siamini, naona kama hili jambo limenipata mimi. Unajua ni mpole sana na haendani kabisa na alichokifanya.
Yaani unavyoona hapa mimi sielewi chochote kinachoendelea. Huwezi amini, usiku kucha sijalala. Sipati usingizi hata tone.
Yaani jambo hili lingenipata mimi, jinsi ninavyoumia kwenye moyo wangu, sijui ningemfanya nini yule mtoto, Mungu wangu. Yaani naogopa hata kusema jinsi nitakavyomfanya. Yaani naogopa kama ingenipata mimi nahisi hata Tanga ningemwendea.
Hivi ungekuwa una aibu haya unanifanyia, usingenifanyia. Sasa nimekukosea nini wewe? Eh? Kipi ambacho mimi nilichokukosea? Sasa wewe kutembea na mume wangu. Sasa nimekukosea kitu gani? Eh?
Nimekukosea kitu gani wewe? Jinsi nilivyokuwa naishi na wewe vizuri Sasha. Haikupaswa unifanyie hivi. Je, ningetembea na mume wako ungesikia furaha sana? Eh? Umenizalilisha Sasha. Tena umenizalilisha sana. Wewe sio kutembea na mume wangu. Tunashare vitu vingi lakini sio mume Sasha. Umenizalilisha. Haya, niangalie umefaidika nini kutembea na mume wangu? Kipi ambacho umefaidika? Epo nifanye nini mimi jamani? Eh? Nikufanye nini Sasha?
Dada, lakini naomba nisamee.
Mimi dada yako, mimi dada yako. Ningekuwa dada yako ungetembea na mume wangu. Ningekuwa dada yako ungetembea na mume wangu. Ningekuwa dada yako tungeshia mwanaume. Sasa kutembea na mume wangu. Sasa nakwambiaje? Ama zako ama zangu. Ndio cha kufanyia wewe hutajuta. Hivi ningetembea na mume wako? Hebu toka hapa.
Mke wangu, nimekwambia yaishe. Kwani nimekwambiaje jamani?
Sitaki, wewe unielewi, sitaki.
Jamani, tatizo nini kwani? Tatizo liko wapi? Lakini mke wangu, vitu vingine vya kuzungumza ndani, unampa faida nani? Unampa nani faida?
Ungetaka tuongelee ndani, ungenisubiri mule ndani, sawa? Sitaki.
Huu sio mwadhara, kila mtu asikie.
Nimekwambia sitaki mkono. Mbona unielewi lakini eh? Eh?
Mambo mengine ni ya kuzungumzia ndani, sio nje. Tunampa nani faida sasa? Haya, huu ni mwadhara huu. Eh? Tunampa nani faida sasa mke wangu? Twende ndani.
Mkono hivi mkono sio muelewa. Mimi sitaki kuongea na wewe, mbona nifosi? Eh? Mbona nifosi lakini? Wewe usitaka tuwape mtu faida. Ah, tuwape. Tuendelee kuwapa. Ehe, nashukuru sana mlipofika. Nilikuwa nasubiri sana kwa hamu. Sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Hii nyumba mnayoiona sio huyu bwana. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Nilimpa tu heshima kama mume wangu.
Lakini mke wangu, vitu vingine usiviongee hadharani, tuzungumzie ndani mke wangu.
Nimesema sitaki. Mbona unielewi lakini eh?
Mke wangu, tunatiana aibu, inabidi tuzungumze ndani wenyewe wawili tu jamani.
Ukutaka hayo yote. Mkono ukutaka. Vitu vingapi nimekufanyia wewe mwanaume? Mbona uliziki eh? Hayo yote ukuyataka. Sasa wacha niwape tu faida. Tumeyataka. Haya, nayatoa. Na hiyo akaunti yako sasa nimeifungia. Hautatoa shilingi.
Samahani, samahani mama mwenye nyumba, katika maongezi yako hapo katikati kuna kitu sijakisikia vizuri. Samahani. Yaani hapo kuhusiana na masuala ya nyumba kama sijasikia vizuri.
Hujasikia nini wewe hapo? Nakwambiaje, hii nyumba sio ya kwake yeye, ni ya kwangu mimi. Hilo shati ulilovaa hapo nimekununulia mimi. Kila kitu unachokifanya nimekununulia mimi. Wewe ungekuwa unanipenda ungetembea na Sasha. Eh? Ungekuwa unanipenda mkono ungetembea na Sasha. Uone kama umenidhalilisha. Umenidhalilisha mkono. Sasa wacha niamue maamuzi ya kike. Wacha niwe mwanamke sasa. Niamue maamuzi wangu mimi. Mnamwona yule? Mkono namuona yule mwanaume. Kwa sasa hivi atakuwa mume wangu mimi, lakini sio wewe.
Mimi naona vipi? Kwani tusiongee tu hapa tukayamaliza tu?
Mimi ni yangu, twende kule.
Haina haja, tuongee tu hapa tuyamalize turudi.
Hizo hapa.
Sawa, kwa sababu wewe ndo mgeni wangu. Kama umeridhika mgeni wangu haina shida.
Kama tulivyoongea, unajua kwenye hili swala mimi nimeumia sana. Nampenda sana mume wangu, lakini kitendo alichonifanyia kimeniumiza sana. Kitendo alichofanya mume wangu na mke wako kimenifanya nijisikie mtu mnyonge sana. Alafu huwezi amini, tangia nimeolewa na mume wangu sikuwahi kutoka nje ya ndoa hata siku moja. Hata siku moja huwezi amini.
Ni kweli hata mimi pia toka nimuoe mke wangu sijawahi kutoka nje ya ndoa.
Hongera sana.
Asante.
Mimi najua umeumia sana kwenye hili swala. Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Kwa sababu mimi na yeye tuliumia katika hili swala. Nilikuwa natamani tupenze mioyo yetu. Yaani maana yangu tuwe mimi na wewe kimapenzi. Alafu nia yangu kubwa nataka wale watambue.
Mbona jambo hilo unalifanyia kiuharaka sana?
No, sina uharaka. Naomba unikubalie.
Ah, sawa. Nimekuelewa. Ila nitalifanyia kazi. Nakupa.
Max, mimi naumia.
Lakini hata mimi pia naumia. Ila tu ninachokuomba usijali.